Kwamba Wanailemela watavihitaji, lakini Watanzania wote ambao wanaishi humu watahitaji na ambao watapokea huduma nzuri. Tunaomba mvitunze, kaka mfawidhi, na kadri tunavyoweza tutaongeza vitanda na vitu vingine. Kama navyosema, asante sana.
Vifaa hivi ambavyo vimeletwa, tuna imani mganga mfawidhi mtakwenda kuvitunza, mtakwenda kuvigawa kama ambavyo tunakusudia. Tunatarajia zahanati zetu kama ni masuala ya mashuka na vitanda waweze kupata. Umeweka location ya kimoja kimoja, lakini bado tunahitaji kuongeza nguvu kuweza kuwafanya na wao waweze kutimiza vile vifaa tiba. Sababu lengo ni kuona kwamba tunapunguza adha ya mwananchi kutembea kwenda mwendo wa mbali kutafuta huduma. Tumejenga zahanati zaidi ya 7 na zingine 3 zinaendelea. Kwa hiyo tunachohitaji ni kuona huduma zinaboreka, vifaa tiba vinakwenda ili watu wapunguze msongamano hapa. Lengo ni kuwa na huduma safi na bora. Jambo lingine ambalo nataka kulikumbusha kwa wananchi wa Ilemela na wale wote mliofika hapa, haya maombi ambayo ameyatoa mganga mfawidhi, mapungufu yaliyopo, nimshukuru sana ndugu Joseph Kahama ambaye ametoka kwenye taasisi ya China na Tanzania ya Urafiki, ambaye ameahidi kuchukua baadhi. Ninatambua kuna mengine yatakuwa baadhi yanahitajika. Tutaendelea kutafuta wafadhili wengine, kila atakacholeta tutapokea, lakini bado tutaendelea na serikali yenyewe pia, kwa sababu tunakwenda kwenye budget, tutayachukua haya ulioyaweka kama jinsi yalivyo, tutayapeleka ili tuweze kuona yanaingia kwenye budget ya TAMISEMI, ili kuweza kuona kwamba zahanati zetu na hospitali zetu, vituo vyetu vya afya vinakamilika. Na hasa katika lile ulilozungumzia habari ya kompyuta. Nikushukuru sana Joseph kwa kusema kwamba utatusaidia kompyuta, kwa sababu pia malengo ya kuweka kompyuta ni kufuata ile mifumo ambayo imewekewa. Kuna mfumo wa ukusanyaji pesa ambao umewekwa na halmashauri ambao unasaidia kuondoa ile mianya ya wizi, lakini kuondoa ile mianya ya upotevu wa pesa. Na imesaidia sana, na kituo hiki kiliwahi kuongoza kitaifa. Sijui kama bado hiyo nafasi wanayo. Baada ya kuanza ule mfumo, Ilemela iliongoza. Ilemela oye!
Oye!
Lakini Ilemela wenyewe hawajui wanafanya mambo mazuri. Siku zote wao wanahesabu mabaya tu. Lakini kuna mambo mazuri sana yanafanyika Ilemela, na watu wengi sana wanakuja kujifunza Ilemela. Lakini wana Ilemela wenyewe hawayasemi. Kituo kile kilisifiwa kipindi hicho, nadhani alikuwa waziri wa afya alikuwa Dorothy Gwajima, na akakitangaza karibu nchi nzima. Sasa huu mfumo wa Gomi, nini wanaita nini?
GoTHOMIS.
GoTHOMIS huu ukiufunga katika vituo vyetu vyote, tuna uhakika wa pesa ya serikali kuingia bila kuvuja. Na pesa kadi inavyoingia ndivyo jinsi inavyokwenda kuboresha huduma za afya. Sasa tusipoliona hilo, tutajikuta tuna vituo vingi lakini pesa ya serikali haingii. Tuna vituo vingi lakini bado kuna mianya ambayo inapoteza pesa. Kwa hiyo katika hili tukipata kutoka kwa wenzetu, na mimi nitashukuru kama tukipata mapema zaidi, ili walau tunapokwenda kufunga mwaka huu wa fedha tuweze kusema tumefanyaje katika maandalizi ya baadaye, ili mwaka wa fedha unaokuja tuweze kuona tunafanyaje. Haya yote ni mahitaji ambayo yanahitaji kuwekwa hapa na kuweza kuona jinsi gani tunaweza tukafanya. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika maeneo ambayo ameyapa kipaumbele, afya ni mojawapo. Na tumeona ni jinsi gani ambavyo anaendelea kuboresha vituo, anaendelea kujenga zahanati, lakini kwa nguvu ya wananchi ambayo tuko nayo. Na kwa kwetu Ilemela tuna kauli mbiu tunasema Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Kwa sehemu kubwa wananchi wanaibua. Wakianza wanaweka misingi, mbunge anapeleka tofali, mkurugenzi anamalizia. Lakini tuna vituo vingine ambavyo vimeletwa kwa pesa ya TASAF, vimejengwa kwa pesa ya TASAF, lakini tuna vingine ambavyo tunapata pesa moja kwa moja kutoka serikali kuu. Tuliletewa hapa milioni 500 ikafanya kazi kubwa, na juzi juzi tu ili hii ward imezinduliwa hapa, nayo tumepokea pesa ambayo imeenda kuboresha hapa. Kwa hiyo Mama Samia ameelekeza nguvu kwenye jamii zaidi. Tukiangalia afya ameboresha, tukienda kwenye elimu, ile adha tuliokuwa nayo ya michango haipo. Sasa kama ni madarasa, kama ni shule zinajengwa na madawati yanakuwepo. Kazi ya mzazi inabaki katika swala zima la kumwezesha mwanae kupata vifaa vya shule na aweze kuendelea. Kwa hiyo katika yote haya, sisi kama Wanailemela hatuna budi kuhakikisha kila tunachokipata tunakithamini na tunakitunza, lakini wananchi wetu waelewe ya kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inawekeza sana katika afya, inawekeza sana katika elimu, inawekeza sana katika maji.